Naam, haleluya watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na neema yake ambayo amenijalia niweze kuja mbele zako wakati huu. Huko msemo dada zetu wanaojiuza makahaba wanasema huu sio ukahaba, sio umalaya. Yaani msidhalilishe kazi ya mtu kwamba umalaya ni kazi, huu ni ujasiriamwili. Wanatumia hilo neno kwamba ni ujasiriamwili, kama walivyo wauza vitunguu, wauza nyanya, wafanyabiashara dogo dogo tunawaita wajasiriamali, ila wao ambao hawana bidhaa za kuuza wanauza miili yao, hivyo wanajiita wajasiriamwili, kwamba usidhalilishe kazi yao, tusidhalilishe kazi yao. Na wao wameona kwamba hiyo ndio namna ya kuweza kujipatia kipato cha kuweza kulisha familia zao, kuweza kulea watoto, kwa sababu wengine wanakuwa na familia kubwa, nakuta binti moja anategemewa na mamake mzazi. Inawezekana baba alimkimbia kwa sababu ya ugumu wa maisha, yaani maisha yalikuwa magumu, akaamua kukimbia, akamwacha mtoto, akaacha mama na watoto. Mtoto anakuwa haelewi nyumbani hapa tunaishije ishije sasa hapa. Anaamua kujiingiza kwenye ukahaba, akafanya ujasiriamwili ili aweze kupata fedha ya kuweza kumlisha mamake ambaye inawezekana yuko katika hali ngumu na wadogo zake na yeye mwenyewe. Sasa yote ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya ugumu wa maisha. Sasa nimekuja niwaambie wajasiriamwili, nyie wajasiriamwili ambao mnatumia miili yenu kuweza kujipatia kipato. Ni kweli kwamba inawezekana serikali au watawala au viongozi ambao, yani ninaposema serikali na maisha wote wanaosimamia rasilimali za taifa, kwa sababu najua ni serikali wanaosimamia rasilimali za taifa, kwamba hiki kiende kwa nani, hiki kiende kwa nani, hiki kitumike vipi. Mwenye jukumu hilo katika taifa ni wawakilishi wa wananchi, wawakilishi wetu sisi. Tuna wabunge wako kule ambao wengine wanakuwa ni mawaziri au wabunge wanatuwakilisha kule. Kuna watu ambao wanaajiriwa na serikali, na kwa mfano watendaji wanakuwa wanahakikisha ulinzi na usalama na kuhakikisha rasilimali zinapelekwa mahali sahihi. Sasa inawezekana hao wameshindwa kuzisimamia vizuri hizo rasilimali, imepelekea kwenye umaskini mkubwa wa Watanzania, hasa dada zetu nao wanaamua kwenda kujiingiza kwenye ujasiriamwili. Sasa mimi nimekuja kwenu nyinyi mabinti niwaambie, licha kwamba viongozi wetu hawajaweza kupata mbinu bora ya kuweza kusimamia au kuweza kuangalia namna gani rasilimali hizo zitatumika kwa usawa, zikagawanywa sawa sawa kwa kila mwananchi vizuri, ili watu wasiishi katika maisha magumu. Licha hivyo, lakini nataka niwaambie kitendo hicho cha kushindwa kufikiria mtafanya kitu gani, kuridhika, kuwa radhi na kile kidogo ambacho unaweza kukipata na kuamua kwenda kuuza mwili wako, hiyo haitaweza kubatilisha wewe kupata hukumu, haitaweza kubatilisha. Na kusomea Biblia kutoka katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10b. Anasema, nianzie mstari wa 10 kuanzia mwanzo kabisa. Anasema, usiogope mambo atakokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sasa wewe unawezekana hauna shughuli inaweza kukufanya ujaribiwe na ibilisi, ila wewe mwenyewe ndio umeamua kumtumia ibilisi kuamua kuuza mwili wako na kubadilisha jina kuita ujasiriamwili. Yaani zinaa mmeibadilishia jina, mnaita ujasiriamwili, wengine wanaita kudanga, wengine wanaita mapenzi. Ni zinaa hiyo, ni uchafu. Sasa anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, licha ya kwamba kuna ukata au maskini au maisha magumu kweli katika taifa. Maisha magumu, namna ya kuendesha maisha ni ngumu, yani huelewi itakuwaje kwaje, lakini Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Dhambi hiyo waachie wao walioshindwa kusimamia rasilimali vizuri. Mwisho wa siku wa kuiba wanaiba, wa kufanya chochote wanafanya, inapelekea sisi wengine tunakuwa katika hali ya ugumu, yani maisha yanakuwa ya kimaskini, yani umaskini ambao haulingani na utajiri wa nchi ambayo tunaikaa. Licha ya hivyo, uwe mwaminifu hata kufa.
Kitendo cha kwenda kuamua kuuza mwili wako, kujidhalilisha, kufanya zinaa, kufanya dhambi ili unusuru maisha yako, hiko hakitakuondolea wewe hukumu. Hakikuondolea hukumu. Hukumu iko pale pale. Hukumu iko pale pale. Kila mwenye mwili atahukumiwa. Ngoja nikusomee Biblia hapa. Kutoka katika Ufunuo 20. Somea hapa, anasema kuanzia mstari wa 11. Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 11 anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketia juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu kulingana na matendo yao. Wakahukumiwa kulingana na matendo yao yaliyoandikwa katika. Ukifanya ujasiriamwili, tendo hilo linaandikwa. Ukifanya ukahaba, tendo hilo linaandikwa. Wewe ukidhulumu, ukatumia rasilimali za nchi vibaya, watu wakaamua kwenda kufanya ujasiriamwili, kwenda kufanya zinaa, kwenda kufanya umalaya, kitendo hicho kitaandikwa, kwa sababu uliwekwa hapo kama kiongozi ili uhakikishe unasimamia rasilimali vizuri, ili mtu huyu kwa sababu ya ugumu wa maisha asifanye dhambi, na wewe utahukumiwa kwa sababu ole wako kuwazikae. Nikusomea katika klipu iliyopita jana, nikasema heri mtu yule ambaye, yani yule ambaye atasababisha makwazo kwa watu wengine, heri mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia katoswe baharini ili asiweze kutoka. Wewe unasababisha makwazo. Sasa jina lako linaandikwa, matendo yako yanaandikwa ya udhulumaji, ya kutumia rasilimali vibaya, ya kukandamiza wengine, yanaandikwa hapa na utahukumiwa sasa na matendo hayo. Anasema na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Unatupwa kwenye ziwa la moto. Kweli vikwazo vimesababishwa na viongozi au wanaosimamia rasilimali wameshindwa kusimamia vizuri. Wewe umeamua kwenda kufanya ukahaba na kuita ujasiriamwili. Matendo hayo ni mabaya, utahukumiwa. Utatupwa katika ziwa la moto, sababu jina la mtu kama wewe halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, halijaandikwa. Sasa nawaasa muwe waaminifu hata kufa, naye Mungu atawapa taji ya uzima. Muwe waaminifu, muwe radhi kufa kwamba hapana, niko radhi niridhike na kidogo hichi, nitaridhika na 500 hii, kama namna gani nitakula mboga isiyoungwa, walau nifike kesho, nitakunywa na maji mengi. Mtu kama wewe Mungu hatakupungukia, atakutazama, atakuangalia. Mtu kama wewe Mungu atakuangalia. Sikia nikusomea hapa kitabu katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nianzie mstari wa 4. Nianzie mstari wa 5 anasema, msiwe na tabia kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kamwe, wala sitakuacha kabisa. Hata tunathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mungu anasema hata kupungukia kabisa. Usiwe na tabia kupenda fedha, kupenda ambacho ni zaidi ya uwezo wako. Uwe radhi na ulivyo navyo. Sikiliza vizuri. Msiwe na tabia kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha. Hata kupungukia kamwe, hata kupungukia kabisa. Yani hautapungukiwa katika kile kile kidogo. Jifunze kuridhika katika hicho. Usiamue kwenda kufanya ujasiriamwili, kwenda kuuza mwili, kwenda kufanya umalaya, kwenda kufanya ukahaba kwa sababu kuna kipande fulani cha fedha unakitamani. Ridhika na hali ile ile. Mungu akiona moyo wako kwamba uko radhi hata kufa ila usifanye uovu, Mungu atakusaidia katika hapo. Umalaya ni dhambi, umalaya ni zinaa, umalaya sio ujasiriamwili, sio ujasiriamali.
Fanyeni kazi ya ujasiriamali, acheni na kazi ya ujasiriamwili, mtaumia. Hukumu itakuja kwa wewe ambaye unaishi matendo hayo, kwa sababu jina la mtu kama wewe halitaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli inawezekana kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini licha ya ugumu wa maisha, nakwambia uwe mwaminifu, uwe mvumilivu, vumilia, uwe radhi hata kufa, lakini usiweze kufanya uovu ili unusuru maisha yako. Ni heri kufa kwa sababu umeshikilia wema kuliko kuamua kuishi kwa kufanya uovu. Usifanye uovu ili uishi, zingatia wema na kamata wema hata uweze kufa kwa ajili ya huo kuliko kufanya uovu ili uishi. Kristo yu aja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Yuko jirani sana na kuja, na Mungu akusaidie sana. Amen.